Na tukiangazia taarifa ambayo nilikuwa nimekusomea hapo awali, mtazamaji, ni kwamba Kamishna Jenerali wa Magereza Wycliffe Ogalo ambaye ameachishwa kazi muda mfupi uliopita amekamatwa. Aidha, kamanda wa gereza la Kamiti Charles Mutembei pia amekamatwa na maafisa wa DCI kufuatia kutoweka kwa wafungwa kutoka gereza hilo siku mbili zilizopita. Wakati huo huo, rais amemteua Brigedia John Kibaso Warioba kuchukua wadhifa huo wa kamishna jenerali wa magereza. Haya yanafuatia kukamatwa kwa maafisa 7 wa gereza la Kamiti ambao walishtakiwa kwa utepetevu kazini. Serikali ilikuwa imetangaza kitita cha shilingi milioni 20 kwa yeyote atakayetoa habari za kwa kukamatwa kwa mmoja wa wafungwa hao. Msharaf Abdalla Akulunga aka Zakarawi, Mohamed Ali Abikar na Joseph Juma Odhiambo aka Yusuf. Mtazamaji, taarifa hiyo nikiangazia kwa mara nyingine ni kwamba Kamishna Jenerali wa Magereza Wycliffe Ogalo ambaye ameachishwa kazi muda mfupi uliopita amekamatwa. Aidha, kamanda wa gereza la Kamiti Charles Mutembei pia amekamatwa na maafisa wa DCI kufuatia kutoweka kwa wafungwa kutoka gereza hilo siku mbili zilizopita. Wakati huo huo, Rais Uhuru Kenyatta amemteua Brigedia John Kibaso Warioba kuchukua wadhifa huo wa kamishna jenerali wa magereza. Haya yanafuatia kukamatwa kwa maafisa 7 wa gereza la Kamiti ambao walishtakiwa kwa utepetevu kazini. Serikali ilikuwa imetangaza kitita cha shilingi milioni 20 kwa yeyote atakayetoa habari za kukamatwa kwa mmoja wa wafungwa hao ambao ni Msharaf Abdalla Akulunga aka Zakarawi, Mohamed Ali Abikar na Joseph Juma Odhiambo aka Yusuf. Mtazamaji, mengi kuhusiana na yanayojiri kuhusiana na taarifa hiyo ni kwenye taarifa zetu zijazo. Tukiendelea, uchunguzi umebaini kuwa utafunaji wa miraa na muguka ni chanzo kikubwa cha uchafuzi wa Bahari Hindi katika eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi. Hili lilijitokeza